Mpenzi mtazamaji, naamini bado unaendelea kutufuatilia na kipindi hewani ni kipindi cha chakula cha mchana. Sasa baada ya kutoka katika timu yetu hii ya Vipaji Online TV, ninakuja kuonana na Brother Africa. Hapa nilipo ni ndani ya ofisi yetu ya Vipaji Online TV. Tupo na Brother Africa na yeye ana mengi sana ya kuzungumza, tutaweza kujua mambo mengi sana kutoka kwake. Brother Africa, karibu sana, watazamaji wanataka kufahamu mambo mengi kutoka kwako.
Asante sana mtangazaji Lydia, nimefurahi kuwa na wewe pia hasa kwa mwaka huu. Najua watazamaji wako wa kipindi cha chakula cha mchana wameona tena sura yako kabisa mpya na ya mwaka huu 2022. Asante sana kwa kunikaribisha.
Asante sana Brother Africa, lakini tunataka kufahamu zaidi kwa nini uliweka hiki kipindi cha chakula cha mchana kipindi cha kwanza kifanyike katika grupu la Vipaji Online TV.
Asante sana kwa kifupi, bila kupoteza muda, niliona kwa kweli tunapoanza mwaka mpya nilitaka ushiriki pamoja na wenzako, watangazaji wenzako na wafanyakazi wenzako wa vipindi ambavyo vinaendelea na Vipaji Online Television. Lakini pia nilitaka tumshukuru Mungu kwa pamoja, kwa sababu unapoanza mwaka mpya halafu watu wanafikiri wewe chakula cha mchana unakulaga peke yako. Kwa hiyo tulitaka kumshukuru Mungu kwanza chakula pamoja na wafanyakazi wenzako, na isitoshe watu pia wawaone kwamba kumbe Vipaji Online TV sio peke yako, yani unayefanya vipindi. Hicho ndio ilikuwa lengo langu, kuwashirikisha wengine na hasa wewe mwenyewe ufurahi pamoja na wenzako, watangazaji wenzako.
Brother Africa, nafikiri hata watazamaji wanajiuliza maswali sana katika timu yako nzima ya Vipaji Online TV. Nimeona kila mtu anasema yeye ni mwanamuziki. Hebu tupe siri haswa, kwa nini wana vipaji wote ni wanamuziki? Hebu waambie watazamaji.
Asante. Ikumbuke kwamba kwa watazamaji wote tunapoongelea vipaji, yani talanta, wengi wanafikiria kipaji ni uimbaji, kudansi, kupiga gitaa na kadhalika. Lakini ni kila kitu ambacho wengine wana vipaji kumbe vingi tu vya kuongea, kipaji cha kupika, vipaji mbalimbali vya kufundisha kielimu na kadhalika. Wengine wa mapasta, wafundishaji wa neno la Mungu. Hivi vyote ni vipaji ambao ni karama tulizopewa na Mungu. Sasa tuje kwenye kipaji kama television, Vipaji Online Television, au mimi mwenyewe niliona kwa sababu kwa nini kila mtangazaji wangu au wa Vipaji Online Television ajifunze muziki. Kwanza kabisa ukumbuke kwamba kuanzia kipindi chako unapoanza asubuhi, yani kinapoanza kipindi kuna kitu kinachoitwa sound track, yani jingo, sauti ya muziki. Unaona? Kwa hiyo kwa maneno mafupi basi kila kipindi kinakuwa na muziki, sauti ya muziki. Sasa kama mwanamuziki basi au kama mwanakipaji online television anapo host kipindi ambacho kina muziki kila kipindi, kwa nini basi nikasema kwa nini asijue muziki? Lakini sitoshe tena nikakumbuka vipaji TV nyingi au media house, kwa mfano radio, television, tulivyosema vipindi vyote vinakuwa na mambo ya muziki. Mwingine ana host muziki kabisa, kwa mfano kwaya zetu, kwa mfano kwenye TV yetu Tumaini TV na Vipaji tuna Karolela ni mwanamuziki. Halafu kuna kipindi kingine kinaitwa nani Tuimbe Sote. Kuna kipindi kingine kinaitwa nyimbo za Dominika. Haya yote, hivi vyote vinamhitaji mtu ambaye anajua. Kwa sababu gani? Wewe hapo utakapobadilisha labda ukisema niongeze kipindi kingine, ukamhost au ukamhoji mwanamuziki. Ukimhoji mwanamuziki kwa mfano aje hapa tuseme Sefa ni mtangazaji wa Tuimbe Sote, ukimuuliza ulianza lini, sawa atakwambia, lakini baadaye utamuuliza ukitaka kuongeza zaidi unafikiri utaongeza nini? Sasa wewe na wewe hujui, unahoji kitu ambacho kwamba pengine na huna uelewa wake wa muziki. Kwa hiyo nikasema kwa sababu media ina engage au inaongelea hasa talanta pia nyingi za nyimbo, mwanamuziki wangu asihangaike. Leo kuna kitu kinachoitwa haki miliki.
Wewe kipindi chako tukiweka mziki wa mtu utakuja kukamatwa au kituo chetu kitapata shida. Ila wewe hapo ukumbuke, kwa mfano sasa, kama wewe siku hizi kama nani uko peke yako, unaweza kutengeneza jingo yako ukapiga gita au ukapiga keyboard kinanda, halafu kisha utaweka sound track yako. Kwa hiyo hayo ni manufaa ya sisi wenye vituo tusipate shida. Na paka nikafika mbali, nilipokuwa Kenya kule Nairobi, nilitaka hata wale wote wanaouza vyombo vya muziki wajue. Kwa mfano mtu anauza dawa. Imagine mtu anauza dawa za watu, manake yeye hajui hata dawa ni, yani anajua jina peke yake. Kumbe yeye lazima awe na elimu. Huyu anauza kinanda na yeye hajui hata kupiga. Sasa ukimwambia nijaribie au gita langu, sasa atajaribuje yule? Kwa hiyo lazima nilisema ninaanza nao kuwafundisha wote wanaouza vyombo vya muziki. Nikaja wote wanaosomea media lazima wafundishwe. Kwa sababu gani? Hutakutana na kipindi ambacho hakina muziki. Uongo kweli?
Kabisa. Alafu Brother Africa, nafikiri ni kuto kuelewa mapema, lakini hata mimi pia mwanzoni ilinipa ugumu. Nafika hapa naambiwa mimi kwamba ninakuwa mtangazaji, lakini ndani ya utangazaji naambiwa kuna kusoma mziki. Nikajiuliza huu mziki unahusiana nini na utangazaji wangu ambao umenileta hapa Vipaji Online TV? Lakini kumbe ndani ya utangazaji wako yawezekana umeenda kwenye habari ya nyimbo. Hujui nota, hujui milio, hujui wanaanzia kwenye nota gani au wanaanzia milio gani. Yaani wewe hakuna chochote unachokijua. Kwa hiyo ule wimbo hata ukiimbwa vibaya, wewe kwa kuwa umeenda kushoot, basi unaubeba kama ulivyo. Lakini kama unajua kitu chochote ambayo kitu ambacho kinahusiana na mziki huo, basi unaweza ukastopisha pale kamera na ukaenda ukawasaisha wale wenzako ambao kidogo wanakosea. Nafikiri unaondoa ile aibu ambayo tunaipataga hata kwa wenzetu ambao wanaenda kufanya mambo ya kamera au habari ya kuhosti vipindi, hawajui habari ya mziki.
Umenikumbusha vizuri. Kwa mfano sasa, kamera man wetu huyu Soma Kamaliza, unajua sio? Leo wewe hutamdanganya kwamba sasa unataka kuanza labda mtangazaji unataka kuanza kusema oh, leo tunaongelea juu ya muziki, muziki bwana, muziki una mambo makuu mangapi? Utasema mambo ya kwanza ujue,
Naweza nikasema mambo makuu 6.
unaweza kusema mambo makuu sita, unaona sasa lakini bado huyu camera person wakina Oyuke hawa, sawa. Kwa nini wanajua wote muziki? Tutakapokuja kuangalia sasa kushuti nyimbo, tuseme tunamshuti sasa nani mwanamuziki wetu Sefa Jeremia, tunamshuti. Halafu yeye hana habari kwamba huyu bwana inatakiwa, kumbe anatakiwa aimbe mahali fulani, yani adansi hivi kwa sababu ya muziki wake. Na bahati mbaya wale madirector, wewe umeshaona Umeshaona mtazamaji, nikutazame kabisa, umeshaona mwanamuziki, hatuwasemi vibaya wale tunawapatia elimu kwamba kwa nini mwanamuziki na camera person wenye media wajue sanaa ya muziki, hasa wajue.
Ila tunawapatia elimu.
Wewe unamshuti mtu vizuri, anaimba vizuri sana. Au mimi bahati nzuri mimi naimba kidogo, lakini tuje kama wakina Rose Muhando, wakina nani wote wakubwa wale. Wewe unamshuti au unamtayarisha ili atoe nani video yake, halafu anataka ashike gitaa. Kwa mfano kwa watazamaji wetu tulivyosema kwamba unamshuti Sefa au mwanamuziki yoyote yule ambaye unataka ashike gitaa, labda limelia gitaa likasikika vizuri kabisa kama hapa huu. Sasa hizi kodi hizi unakuta zimelia, unataka umshuti zikisikika, na bahati mbaya umemshuti vidole hivi, nafikiri camera person wangu ananiona hivi vidole, yeye ameshika hivi, ameshika hivi hivi, yani ameshika zinalia zile kodi, lakini atakuwa anapiga hivi. Sasa ana fake, wanaita kufake, anadanganya. Na huyu camera person kwa kuwa naye hajui muziki, anafikiri gita ndio linapigwa vile. Kumbe gita lazima wajue kabisa vidole vinapigwa hii, na ujue anachokipiga. Kwa hiyo huyu anayemshuti inaleta ile sense kwamba huyu kamera kweli anajua anachokifanya. Sasa madirector wengine anapiga hata kinanda, vidole anapiga kama anachimba mihogo. Na mtu amevaa vizuri, yuko kwenye piano nzuri, anachokifanya ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nikasema Kwa sababu mimi vipaji na ndio vipaji vyenyewe, ni lazima wanamuziki wangu, ni lazima wafanyakazi wangu wawe wanamuziki, kwa sababu ndio sanaa yenyewe.
Hebu tuambie Brother Africa, katika timu yako hii ya Vipaji Online TV, hususan katika kipande cha mziki, je, unaendelea kupokea watu wengine waje kujifunza darasa la mziki?
Mtangazaji, asante. Ni swali poa, ni swali zuri kwamba je, na mimi ningetamani sana kwa sababu kama nilivyosema toka mwanzo, ambao pengine hawakuniona mwanzoni, wengine pengine hawajui naitwa Brother Africa kwa sababu gani. Najivunia kuwa Mwafrika, na ndio maana hata nguo zangu utaniona kabisa navaa nyeusi, kiatu changu nakiona ni cheusi, hata suruali yangu ni nyeusi, unaona? Kimsingi sasa swali lako, je, napokea watu kwenye Vipaji Online TV hasa kufundisha? Ndio tunawapokea. Sema sasa kitu cha maana kwa sasa, vipindi vyetu wataviona vya Twende na Wakati.
Ndio.
Tunaanza kwa sasa kwa juhudi zetu kuvipanga kabisa, na tunavielekeza nguvu sasa kwenye pia media zingine, yani TV, television nyingi wametuomba, kwa sababu ni wanaita ni elimu. Elimu huwezi ukaisema mimi TV lazima kipindi hiki kikae kwenye TV moja. Hapana, kuna wengine wanahitaji. Kwa hiyo tutaviongezea vipindi kwenye television nyingine, lakini pia bado ambao wanahitaji tutazidi kuwasaidia na kuwakaribisha, kuwafundisha. Ningependa zaidi waandishi wa habari wa TV zingine, wale kwa mfano maproducer wanaotengeneza sound track za matangazo, wanaotengeneza jingles kwenye vipindi mbalimbali. Nafikiri ni ingekuwa nafasi pia ya kuja kuwafundisha kwetu katika Vipaji Online Television. Kwa hiyo tutahitaji kuwafundisha na wengi tunawakaribisha,
Tunawakaribisha. Kwa neno fupi tunawakaribisha ili watu Tunakushukuru sana Brother Africa kwa ushirikiano wako na hasa kutujuza mambo mengi ambayo tunatarajia kuyapata mwaka huu wa 2022.
ndio saa hatujazuia.
Asante sana.
Asante sana mtangazaji, na mimi nakutakia pia kazi njema sasa pamoja na wenzako wote katika Vipaji Online Television, na hasa katika kipindi chako uwe na mafanikio mema.
Asante sana. Asante mpenzi mtazamaji kwa kutoa muda wako wewe unayefuatilia kipindi hiki. Umesikia mengi kutoka kwa Brother Africa, lakini naamini yatatimia yote. Utaona sehemu mbalimbali ambapo tutakuwa tumeenda kufanya hayo mambo ambayo Brother Africa amekwisha kuahidi. Nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambaye umetoa muda wako kwa ajili ya kuweza kufuatilia kipindi hiki. Kipindi hewani ni kipindi cha chakula cha mchana, lakini kumbuka tulikuwa na wenzangu timu ambayo kwanza wale wote tulioshirikiana kwa ajili ya kuandaa chakula hiki kizuri kabisa na kitamu. Watu wamekula na wameshukuru sana. Baada ya hapo umeona timu yetu ya Vipaji Online TV ya baadhi ya wanachama hao wa Vipaji, lakini baadhi ya wenzetu wamekwenda katika shughuli mbalimbali. Haikutosha hapo, nimekuja katika ofisi yetu ya Vipaji Online TV, tumeonana na Brother Africa, tumesikia mengi kutoka kwa brother, si uongo bali tutatimiza hayo yote ikimpendeza Mungu. Lakini pia niwashukuru wale wanaoandaa vyakula sehemu mbalimbali, hasa mama zetu kule vijijini wanateseka sana, lakini tunawashukuru na tunawapenda. Wale wajasiriamali wa vyakula mbalimbali wanapika katika hali ya usafi na ubora kabisa, maana bila hivyo kwa kweli matatizo ni makubwa sana. Basi nishukuru timu nzima ambayo imeweza kuambatana na mimi kwa ajili ya kuwezesha kipindi hiki cha chakula cha mchana. Brother Africa tunampenda sana, lakini nyuma ya kamera yuko Vincent Gothard na mimi ni Lydia Filipo. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vijavyo. Uwe na siku njema. Bye bye.